Kweli kwangu mimi imekuwa ni furaha kubwa sana kuja kuibuka kuwa mwigizaji bora wa kiume. Mimi safari yangu ya sanaa ilianza mwaka 2013. Ndio nilianza safari yangu ya sanaa kwa kujifunza kwenye makundi ya sanaa. Nimepambana toka kipindi hicho 2013, 14, 15 mpaka 2018 nikafanya filamu yangu ya kwanza inaitwa Kosa Langu. Nashukuru sana Mungu, hiyo filamu ilipokelewa kwa ukubwa sana na watu waliipenda kutokana nilikuja na skills tofauti sana za uigizaji. Mtu anaigiza lakini ametulia, utulivu kwenye uigizaji, unaigiza kitu mtu anakiona, anaona performance yako. Kwa hiyo ni filamu ambayo kwangu kiukweli ilinipa mafanikio makubwa sana na ilinisogeza zaidi mbele. Katika harakati zangu za utafutaji wa sanaa, unajua mimi nimelelewa na babangu mkubwa, na babangu mkubwa yeye ni imamu wa pale msikiti wa mtaa Mwanza pale, anaitwa Sheikh Hanzoroni. Kiukweli babangu alikuwa haamini kabisa katika hivi vitu. Alikuwa na hataki kabisa, yani anaona kama na mambo ya kidunia, kwa nini nisiji concentrate na masomo ya madrasa na vitu kama hivyo. Lakini nashukuru Mungu sana. Wazazi wangu, baba yangu pamoja na mama yangu, wazazi kabisa ambao wamenizaa wananisapoti kwa asilimia 100. Hiyo ndo furaha kubwa ambayo mimi ninayo kwenye maisha yangu, wazazi wangu kunisapoti kwa asilimia zote. Kwa hiyo wakati natafuta sanaa, unajua hata nauli nilikuwa nakosa, lakini ilikuwa inanibidi ile pesa yangu ya breakfast ya vitafunwa ambayo baba yangu mkubwa alikuwa anatuachia kila mtu 400 400 pale nyumbani. Ile pesa yangu mimi ndo nilikuwa sinunui vitafunwa. Nilichokuwa nakifanya na kunywa zangu chai kavu, alafu ukifika muda wa saa 8 natia begi langu hapa, huyo safari naenda zangu Sinza kwa ajili ya mazoezi ya sanaa. Nimejifunza huko miaka yote hiyo 13 mpaka 18, utaona ni kiasi gani nilivumilia. Sio kwamba nilikuwa siambiwe bwana kuna sehemu fulani watu wanashuti, sehemu fulani kuna watu wanashuti, kwa nini usiende hivi na hivi? No, ni kwa sababu nilikuwa siendi, kwa sababu nilikuwa nataka kujifunza ili niwe mwigizaji bora. Vijana wengi sasa hivi wanapenda sana kuonekana kwenye TV kuliko kutaka kujifunza ili wawe bora zaidi. Muda ukifika wa wao kuja kuonekana, waonekane wa tofauti na wana kitu cha kipekee zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi kiukweli niseme hii tuzo imeniletea furaha kubwa sana kwenye familia yangu, kwa sababu siku ambayo inatangazwa kwamba Hakim Juma ndo best actor, nyumbani watu walifurahi sana, yani sana kulikuwa, yani sijui nieleze vipi kwa jinsi ambavyo walinisimulia. Ilikuwa ni furaha moja kubwa sana mpaka babangu akawa ametoka chumbani akasema vipi, wakamwambia mwanao kashinda tuzo ya best actor. Akafurahi sana, yani alifurahika yeye mwenyewe, unajua alisahau kila kitu kwamba huyu ndio yule ambaye nilikuwa sitaki afanye hivyo vitu vya kidunia. Umeona? Lakini mimi kitu ambacho nilikuwa naamini talent mtu hajipangii kuwa nayo. Talent ni kudra za Mwenyezi Mungu, na nashukuru Mungu kitu ambacho alikiweka kwa ndani yangu kimekuwa kikubwa na watu wamekithamini kwa ukubwa ambao mpaka sasa hivi mnaniona niko hapa. Leo hii nimekuja nimefanya dhohari ya Florence Mkinga. Kiukweli inaonyesha ni kiasi gani najituma na ni kiasi gani performance yangu inazidi kunipa kazi zingine zaidi na zaidi. Kwa hiyo kiukweli moyo wangu ulikuwa na furaha sana, nilifurahika sana, yani mpaka nashuka pale chini nilikuwa najisikia furaha, yani siwezi kuja kuongelea ile furaha kwa sababu unajua furaha ile yani unashtukia tu furaha hiyo hapo huwaga haielezeki kabisa. Lakini namshukuru Mungu kwa kunipa hii, kwa sababu nilikuwa na kesha na kuna ibada za usiku, namuomba Mwenyezi Mungu anijalie kama yeye ndio amenipa hichi kipaji, basi naomba anijalie, anipe tunu, anipe heshima, aniheshimishe kuna hichi ambacho nakifanya. Nashukuru Mwenyezi Mungu akawa amesikia dua yangu na leo tuko hapa. Best actor ni Hakim bin Juma, yeye ndo best actor wa hii nchi ya Tanzania.